Warahmatullahi wabarakatuh. Mwandishi wenu wa habari kutoka Salaf TV na kwa majina naitwa Munjuma Ali Abubakar. Hapa tumefika katika mapango ya Amboni katika eneo la Disco Light. Pale mwanzoni tumeweza kuona taswira ya Afrika wa Afrika na pia taswira ya Simba. Lakini tulipoingia ndani pia tumeweza kuona picha mbalimbali za kijiografia. Pia pamoja tumeweza kuona kuna maeneo kama haya hapa hivi yalikuwa yanatumika na watu wa Tanga katika kusherekea. Ningependa kuwauliza baadhi ya wanafunzi kuhusiana na umuhimu wa kutembelea eneo kama hili. Ningependa kumkaribisha wewe hapa, jitambulishe kwa majina yako kisha tuelezee umuhimu wa kuja hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na jina naitwa Isa Ali, mwanafunzi wa kidato cha tatu ASSALAF ISLAMIC Seminary School. Mafaida ninazozipata kutoka hapa ni kuwa kujua maisha ya watu wa zamani walivyokuwa wakiishi, namna walivyokuwa wakijificha na kujificha kutokana na maadui zao. Pia napata ufahamu wa kuwa kuna vitu vingi ambavyo nisipovifahamu na vinaweza kunisaidia kujibu maswali yangu darasani. Asante.
Pia tumeweza kupata historia ya watu wawili ambao mmoja alikuwa anaitwa Paulo Hassan na mwingine alikuwa anaitwa Osale Otango, ambapo alikuja kujificha katika mapango haya ya Amboni baada ya kukimbia katika kiwanda alichokuwa anafanyia kazi, kiwanda cha kuchakata sijui ni saiso ile, ndio aje kujificha huko. Ningependa kumkaribisha mwanafunzi mwingine aje kuelezea umuhimu wa kuja maeneo kama haya. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Amar Abdurrahman. Umuhimu ninaopata katika kutembelea mapango haya, cha kwanza natambua watu wa zamani, maisha ya watu wa zamani jinsi walivyokuwa wanaishi. Cha pili, unakuja unapata historia ya kuwa kwa mfano kama pango kubwa lote kama hili lilikuwa lote liko chini ya maji, hivyo tunajua jinsi hivyo tunaona kuwa maji yalikuwa yamesogea na hivyo kutengeneza mapango yakawa yanaonekana.
Pia ningependa kumkaribisha wanafunzi aitwaye Kipanga asogee hapa mbele kwa ajili ya kutuelezea umuhimu wa kufika eneo hili, kuhudhuria katika mapango haya. Kipanga, kama uko karibu, naomba asogee mbele. Kipanga. Naomba jitambulishe kwa majina pia utuelezee umuhimu wa mapango haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Abubakar Juma, na leo hii tumeleta kutembelea pango la Amboni ambalo lina historia nyingi, na naomba muwe mwenye kusikiliza ili kuweza kuwakilisha wenzetu ambao hawajaja.
Pia ningependa kumalizia na mwanafunzi wa mwisho kutoka kidato cha kwanza aweze kujitambulisha mwenyewe.
Kwa majina naitwa Anwar Rafia Amiri. Katika faida ya kutembelea mapango kama haya, tunasoma historia na pia tunajifunza vitu vingi ambavyo tunavyosoma shuleni ambao tunabakiaga kuvisikia. Ndio tunakuja kama hivi tunaeleweshwa na tunavielewa kwa umakini, tunaongeza upeo wa kuelewa. Asante.
Hizi tunazosikia ni sauti za popo. Pia tumeambatana na kiongozi wa msafara huu katika mapango haya. Ningependa kumkaribisha kwa ajili ya maswali kidogo hapo. Karibu, karibu. Hivi kuna umuhimu wote wa kufika maeneo kama haya? Ningeomba ujitambulishe.
Assalamu alaikum. Kwa majina yetu Muksin Rajabu, ni mmoja kati ya waongozi wageni katika mapango ya Amboni. Umuhimu upo mkubwa sana watu kuja kutembelea sehemu hii, hususan kwa wanafunzi kama hivi, huwa wanakuja wanajifunza, kuna mambo ya historia, mambo ya jiografia, ni vitu ambavyo wanasoma darasani, lakini huko wakija wanaviona kabisa. Kwa hiyo ni sehemu moja hapo ambao wanafunzi wakija huwa wanajifunza. Kwa hiyo ni sehemu muhimu sana kwa wanafunzi na watu wengine pia kuja kutembelea sehemu hii.
Je, kuna madhara yoyote yashawahi kutokea hapa pindi watu walipokuja kuhudhuria, yani kutazama maeneo haya?
Toka mimi nilipofika na hata historia niliyoipata, kuna madhara yote ambayo yashatokea kwa wageni ambao wamekuja kutembelea sehemu hii. Kwa hiyo ni sehemu salama kwa wageni wetu wanaokuja kutembelea hapa.
Pia ningependa kuwakaribisha wote mnaotutazama. Hii ni ASSALAF TV channel. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ila liqa.